Yake kwanza ana vocha ya shilingi 200,000 ambayo inamwezesha kuingia katika maduka ya GSM ambayo ni Max, Baby Shop na Show Express, akachukua bidhaa yoyote ambayo ina thamani ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Lakini zawadi yake pia kama mshindi wa tano ni cheti cha ushindi na pesa za Kitanzania shilingi milioni 3. Shilingi milioni 3. Mustafa Aliyu kutoka Nigeria. Amepewa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 3. Sanjali na hilo, cheti cha ushindi. Sanjali na hilo, ana vocha ya shilingi 200,000 kuingia katika maduka hayo niliyoyataja ya GSM kuchukua chochote anachotaka chenye thamani ya pesa hiyo.
Huyu alikuwa ni mshindi wa nne, mshindi wa tano, mshindi wa tano. Mshindi wetu wa nne leo ni kijana Omar Abdallah Salim kutoka Tanzania Bara aliyepata
Takbir!
Allahu
Tak, tak, takbir!
Amepata alama 99.16. 99.16. Omar Abdallah Salim kutoka Tanzania Bara.
Zawadi yake Omar Abdallah Salim, mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha usimamizi wa fedha. Kwanza kabisa ni vocha yenye thamani ya shilingi 200,000 itakayomwezesha kuingia katika duka lolote la GSM kuchukua zawadi hiyo, lakini pamoja na cheti cha ushindi na hundi ya shilingi milioni 5. Takbir! Tak, tak, takbir!
Mshindi wetu wa tatu, mshindi wetu wa tatu ni kijana kutoka Ivory Coast, Sangare Khalid. Sangare Khalid kutoka Ivory Coast aliyepata alama 99.25. Mshindi wa tatu.
Zawadi yake kama mshindi wa tatu, kwanza ni vocha ya shilingi 500,000. Ataingia katika maduka ya GSM, Maxi au Baby Shop au Show Express achukue bidhaa yeyote ambayo ina thamani ya shilingi 500,000. Sanjali na hilo ni cheti cha ushindi, cheti cha ushindi na hundi ya pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 7,500,000. Huyo ni mshindi wa tatu, kijana kutoka Ivory Coast.
Naam.
Naam.
Mshindi wetu wa pili ni kijana kutoka Sudan, Hassan Ibrahim Hamad kutoka Sudan aliyepata alama 99.41.
Takbir! Zawadi yake ni vocha yenye thamani ya shilingi 700,000, Lakini sanjali na hilo, cheti cha mshindi wa pili na pesa za Kitanzania zilizo kwenye hundi shilingi milioni 12. Takbir!
Allahu Akbar.
Qur'ani inawanyanyua vijana.
Naam. والآن مع المتسابق الأول البطل اليوم the first winner kijana kutoka Niger Jibril Omar Hassan amepata 99.83. Jibril Omar Hassan kutoka Niger.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Zawadi yake ni vocha ya shilingi milioni 1, cheti cha mshindi wa kwanza pamoja na pesa za Kitanzania shilingi milioni 20. Takbir!
Allahu Akbar.
Chief Jaji kiongozi anasema turidhie. Hiyo ndiyo nafasi tuliyowapa kuyahukumu mashindano haya. Wanasema kwa kiasi cha elimu aliyowapa Allah tabaraka wa taala, minong'ono hiyo mnayoifanya, mnayemfanyia minong'ono amekuwa wa tisa. Ina maana mtanange ulikuwa ni mzito. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu kijana wa Niger mimi nimeenda kumpokea airport.
Ngoja kidogo.
Nilipompokea anasema nimekuja kushinda na inshallah nitashinda, na kweli ameshinda. Hii ni kuonesha alikuwa na confidence ya hali ya juu.
Mheshimiwa Rais, mgeni mheshimiwa, mgeni rasmi, Waziri Mkuu pamoja na Mufti. Watu wengi hawasikilizi tunaposema kwamba mashindano yana maksi 100, maksi 5 tu katika sauti. Hadhira ikiwa na sauti nzuri wanaona huyu ndio kapata. La, kuna hifdhi maksi 65, 55. Kuna ahkami maksi 35. Huku mtu akikosa hata akiwa na sauti nzuri vipi hapati. Wallahu aalam.
Hiyo ndiyo kazi ya majaji na hivyo ndivyo walivyowezeshwa na Allah tabaraka wa taala kuhukumu kwa siku ya leo. Walichokipatia kinatokana na Allah tabaraka wa taala, ama makosa katika madhaifu ya kibinadamu yanatokana na shetani, na Allah atuongoe katika kheri daiman wa abada. Sasa hivi ni nafasi ya washiriki watano, wa kwanza mpaka watano, kupiga picha pamoja na mgeni rasmi. Washindi watano wa mwanzo waje kwa haraka kupiga picha pamoja na mgeni rasmi. Waongozeni vijana waje kwa haraka wapate picha ya pamoja na mgeni rasmi.